Nikukaribishe tena mtazamaji mpendwa wa Kaskazini Mix, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yako chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Kitu chingine cha muhimu zaidi, usisahau kumwambia mwenzio, kisha mwenzio awaambie wenzie na wenzie waambie wenzao kwamba Kaskazini Mix ndo habari ya mjini. Nikukaribishe tena na tena katika makala siku ya leo, na katika makala siku ya leo nitaenda kuangazia kabisa katika historia fupi ya aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya IPP Media, namzungumzia Reginald Mengi. Wengi tunamfahamu, lakini pia hamfahamu vizuri yeye ni nani, alizaliwa lini, alitokea mkoa gani na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Zidek Juma, lakini pia unaweza ukanipata katika social network kama Zina_Krishna, napatikana hivyo kwenye Instagram, Facebook unapatikana kama Zina Krishna Mustafa, lakini pia Twitter unaweza ukanipata kama Zina_Krishna. Yeah. Umauti umemfikia akiwa na umri wa miaka 77 huku akiacha mke pamoja na watoto wanne. Reginald Mengi ni jina kubwa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla, lakini wajua ametokea wapi? Mengi alizaliwa wilayani Machame mkoani Kilimanjaro, Tanzania mwaka 1942 akiwa mmoja wa watoto saba wa Bwana Abraham Mengi na Bindekio Mengi. Alizaliwa kwenye familia moja ya kimaskini sana, lakini hii naweza nikasema ni moja ya kitu ambacho kilimfanya yeye aweze kuandika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will. Kama ushakisoma au kama hujakisoma unaweza ukakifuatilia kwenye maduka ya vitabu, unaweza ukapata kitabu kama hicho ili kujua ni kitu gani amekiandika. Kwa kuendelea ni kwamba alianza safari yake ya kielimu katika shule ya msingi ya Kiseleni Village Bush School, na kisha akajiunga Nkuu katika shule ya wilaya hiyo inaitwa Nkuu, kisha Siha Middle School na baadaye Old Moshi Secondary School kwa ufadhili wa chama cha ushirika kilichokuwa na nguvu ya kifedha ushawishi, yaani KNCU. Mengi alisomeshwa masomo yake ya shahada ya kwanza ya uhasibu nchini Uingereza kwa kusponsiwa, au naweza nikasema alipata scholarship ya kwenda kusoma nje Uingereza katika shahada yake ya kwanza. Baada ya masomo yake ughaibuni, Mengi alirudi Tanzania mwaka 1971 na kuajiliwa na kampuni ya Cooper and Lybrand Tanzania ambayo sasa hivi inafahamika kama Price Waterhouse Cooper mpaka mwaka 1989 alipoamua kujikita zaidi kwenye swala zima la ujasiriamali. Baada ya kuachana na ajira, Mengi aliboresha kampuni yake ya Industrial Project Promotion Limited na baadaye kufahamika kabisa kama IPP Limited. Kupitia IPP Limited, Mengi alianzisha kampuni mbalimbali na kufanya biashara kadha wa kadha kuanzia uzalishaji wa sabuni, soda, maji ya kunywa, madini, mafuta, gesi asilia pamoja na kilimo. Hata hivyo, umaarufu mkubwa wa Mengi ni kutokana na kumiliki vyombo vya habari kuanzia magazeti, vituo vya runinga na redio. Runinga yake ya ITV pamoja na kituo cha Radio 1 ni moja ya vituo vikubwa vya utangazaji, huku magazeti yake ya The Guardian na Nipashe yakiwa miongoni mwa magazeti makubwa zaidi Tanzania. Mpaka umauti unamfikia, Mzee Mengi alikuwa mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania. Mengi pia amekuwa akijitoa katika kusaidia wasionacho na wenye uhitaji mkubwa kwenye jamii ikiwemo walemavu wa ngozi, na maanisha maalbino, na kugharamia matibabu ya watoto wenye matatizo ya moyo huko nchini India. Mwaka 2014 jarida maarufu la masuala ya fedha Forbes ilikadiria utajiri wa Mengi kuwa anafikia dola milioni 560. Lakini pia Mzee Mengi ameacha mjane ambaye ni Jacqueline Ntuyabaliwe ambaye alipata kuwa Miss Tanzania mwishoni mwa miaka ya 90. Mtazamaji mpendwa wa Kaskazini Mix, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni makala au ni historia fupi inayohusiana na maisha ya marehemu Reginald Abraham Mengi. Naamini utakuwa umenisikiliza vilivyo na uweza kuelewa ni vitu gani ambavyo alikuwa akivifanya, lakini ni mtu ambaye alikuwa akisaidia jamii kwa kuwasaidia watu wasio na uwezo, lakini pia alikuwa akiwapeleka watu wenye ugonjwa wa moyo India kwa ajili ya kwenda kupata matibabu zaidi. Mimi naitwa Zida Juma na hii hapa ni Kaskazini Mix.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi, endelea kusubscribe katika akaunti zetu. Instagram tunatumia Kaskazini Mix, Facebook tunatumia Kaskazini Mix, Twitter Kaskazini Mix. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube Kaskazini Mix. Na kwambiaje, usisepe bab.